Haya, ama sehemu ya tatu ni kuanza upya baada ya kuzuia makosa. Katika hii nguvu ya msamaha ni kuanza upya, kwamba unaanzaje baada ya makosa. Umeshakosa sana, umeshafanya maghfira sana, je, unaanzaje? Umekumbwa na madhila, utaanzaje baada ya madhila yote haya kukukumba? Mwenyezi Mungu ameitumia Suratul Fatiha kama ufunguo katika Qur'an, na ndo sura namba 1. Dua tunaanza na Fatiha, kila kitu tunaanza na Fatiha. Kwa nini? Kila ukikumbuka Suratul Fatiha ujue kwamba kuna uwezo wa kuanza upya na kitu kikawa kikubwa. Miongoni mwa sura ndefu katika Qur'ani, Suratul Fatiha haingii. Lakini kwa nini yenyewe ndio ufunguo? Japo ndo sura fupi. Kwa nini basi hizi sura kubwa kubwa ndefu, mfano Surat Bakara, Ali Imran, kwa nini zenyewe zisiingie zikawa zenyewe ndio ufunguo wa Qur'an? Kwa nini iliingia Suratul Fatiha? Kwa sababu mwanzo ni Suratul Fatiha na mwisho ni hiyo. Ndio kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametilia mkazo katika Qur'ani na kusema kwanza kwako wewe wala hakuna shida, lakini uanze ingalikuwa muumini. Hata kama utafanya dhambi kwa mwaka 30, lakini ukaamua sasa nataka kutubu, nataka kuingia peponi sasa, mimi nimeamua nifate kamba ya Mwenyezi Mungu, haijalishi umeingia lini katika dini. Ndio maana Mwenyezi Mungu akakataza matabaka katika dini. Kwamba hakuna mtu bora kuliko mwingine kwa sababu eti ya uumini. Bora kutokana na matendo ambayo utafanya. Kwamba kwa kuingia kwako kwenye Uislamu mapema, basi wewe huwezi kuwa na hadhi ya juu kwa mtu ambaye amechelewa kuingia Uislamu. Bali ni matendo yako yatakao kubadilisha wewe kati ya huyu na huyu, ndo ni matendo tu, wala si kwa kusema kwamba mimi nimetokea katika kizazi hiki, watu hawa ni maarufu sana katika dini, basi na mimi nitapata huu umaarufu. Hapana, hiyo kujikweza hiyo Mwenyezi Mungu alishatukataza zamani. Na wewe haijalishi umefanya madhambi kiasi gani, Mwenyezi Mungu ndo anajua siri ya madhambi yako na siri ya msamaha wako. Basi wewe mtake radhi na ukubali kwamba leo umeamua uanze upya na hutaki kurudi kama zamani, hutaki kuwa mtu yule yule wa kawaida. Wewe unataka uwe mtu bora, na haijalishi katika huu bora wewe umeamua lini. Hata kama unaweza ukaamua usiku, asubuhi ukafariki, Mwenyezi Mungu akakutema miongoni mwa watu wake. Ndio maana akasema siri hizi zaidi ziko kwa Mwenyezi Mungu na sisi hatuna nguvu yoyote ya kujua. Chukulie mifano ya watu ambao walishapita enzi. Kuna watu Mwenyezi Mungu aliwajalia waliingia Uislamu na wakafa wakiwa makafiri. Na kuna watu ambao walipambana na Uislamu mwishoni wakaja wakaingia Uislamu. Mfano akina Abu Sufyan walipambana na Uislamu, lakini baadaye wakaja wao wakaingia katika Uislamu. Hao makhalifa wenyewe kuna baadhi wamekuja kusilimu baadaye, lakini kuna watu walisilimu baada ya kuondoka Mtume, wakawa wanajilaumu, laiti kama tungesilimu mwanzo tungekuwa na hadhi fulani, tumechelewa. Lakini Mwenyezi Mungu alishatabiri zamani kwamba haijalishi umeingia katika dini lini ama wewe ni nani, wewe inajalisha kutokana na matendo yako, na hayo matendo ndiyo yatakao kubeba wewe kwenye mizani ya hukumu. Kwamba sasa wewe usijione kwamba mimi bwana sikuzaliwa kwenye Uislamu, kwa hiyo lolote nitendalo halina nguvu. Wewe hiyo sio nafasi yako, hiyo ni nafasi ya Mwenyezi Mungu. Na kila mtu alikuwa, wazazi wengine walikuwa majahili, haiwezekani wewe useme kwamba kutokana na hilo wewe huna hadhi. Wewe una hadhi mradi wewe ni muumini, na wewe una thamani mradi wewe ni muumini.